Ukifumbua macho kitu utachokiona ua.
Hey, namuona mwanangu.
Ua, ua.
Mimi mwanangu kumzaa huyu bwana mganga.
Mawili. Usipomuua unakufa wewe. Ua!
Mama, mama, kichwa kinauma.
Nini tena wewe naye?
Kichwa kinauma mama. Kichwa kinauma.
Tatizo nini Asma?
Mama, kichwa kinauma.
Asma.
Mama, kichwa kinauma mama.
Asma jamani.
Kichwa kinauma mama.
Mwanangu ni nini lakini tatizo?
Mama, kichwa kinauma. Mama.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola
Mwanangu ndo kwangu alikuwa wawili. Kaondoka mwanangu Baraka. Mwana watoto wawili jamani. Anakuja kuchukua mwanangu. Mungu mimi nimemkosea nini mimi? Nyamaza. Mungu mimi nimemkosea nini jamani wanangu wawili. Umemuua mtoto Kamu. Kamu umenulia mwanangu Kamu. Umenulia mwanangu eti. Nimekosa nini Kamu? Watoto wenyewe nina wawili tu alafu unakuja unanulia mwanangu. Amekosa nini mwanangu Asma?
Sasa mganga kanambia nichome panga, nisichome panga mimi nakufa mimi ningefanya nini?
Ungekufa kuliko mwanangu. Mwanangu ungekufa kuliko mwanangu. Kama hujui jinsi gani napenda wanangu Kamu. Mwanangu Asma yangu wewe, baba yako angeumwa.
Kwa hiyo unayapenda haya maisha?
Kimu basi.
wangu masikini si kwamba mie, hata utajiri mtoaji ni ye, na umasikini mtoaji ni ye.
Kiuhalisia tu mimi kaka sioni tofauti wa maisha. Na hii ni miezi 6 sasa inakatika na mtoto nishamtoa.
Sasa ndugu yangu, hiyo mbona ni kawaida eh? Jambo la kawaida, kuna muda huwaga inatokeaga. Mimi mwenyewe isha kunitokeaga. Nilitoa mtoto wa kwanza, mambo yakawa hola, hali yangu ikawa ndo kwanza inazidi kuporomoka. Nilichofanya mimi sasa, nikatoa na toto la pili.
Ha?
Sasa na wewe inabidi utoe mtoto wa pili hapo, acha upuuzi.
Yaani mimi nitoe tena mtoto mwingine.
Sasa watoto, kwani wewe kizazi kimeisha? Wewe ni mwanaume bwana, watoto wapo unapata tu eh. Sasa mtoto na mapesa bora nini? Tafuta pesa, watoto wanakuja baadaye, tena wanakuja kwa angali ushakuwa na maisha mazuri. Acha upuuzi wewe.
Naomba nipite ndani.
Pita, pita.
Mganga nimemleta bwana huyu hapa. Huyu mazingira yenyewe nilomtoa pale nyumbani ni mazingira ya kutatanisha. Mimi sitaki waelewe chochote, nataka wajue tukapotea kwenye mazingira ya kutatanisha tatanisha.
Naam.
Sasa naomba uniahidi mganga, huyu bwana nikimtoa nifanikiwe.
Yaani hii yenyewe hii unafanikiwa baba. Hii unaendesha ndinga. Unaenda kuendesha ndinga.
Huyu ni mwanangu kipenzi sana mganga.
Hii haihitaji kipenzi baba. Hii mtoto unatolewa. Hii unafanikiwa. Unafanyaje?
Nifanikiwe.
Unafanikiwa safi sana. Basi hamna kulemba, hamna kulemba.
Lakini hapa nakuwa nimemaliza familia sasa.
Utapata.
Nitangulie mimi. Nimechoka kufokea fokea kipumbavu mshenzi nini wewe?
Baba Asma, nitakupigia kelele leo na hata kesho. Umetoa watoto wote wawili lakini hakuna hata kilichoendelea. Tutapata nini sasa? Umaskini ndio unaongezeka Baba Asma. Umenulia watoto wangu wote wawili.
Kwani hujui lengo la kuwatoa watoto lilikuwa ni nini au?
Ni kitu gani? Nini umepata? Ilikuwa ni utajiri, mbona tunazidi kuwa maskini? Mango yako ndo anazidi kuisha. Unaniletea nini mdali zaidi ya umaskini Baba Asma? Baba, ungeniachia watoto wangu hata ikawa faraja kwangu.
Na kama tungepata utajiri ungenilaumu hivi? Eti ungenilaumu hivi?
Nikwambie, nimechoka, nimechoka na maisha mbwa.
Ganga, mimi sielewi kwa kweli. Nimemaliza familia yangu kikweli. Yaani lakini sioni chochote, yani sioni mabadiliko in short tu. Sioni mabadiliko, sioni sijui kupata utajiri, sioni nini. Nimemtoa mwanangu wa kwanza, nimemtoa wa pili. Sasa sijui kinachofuata ni nini hapa.
Tuliza munkali. Tuliza munkali. Umeshakuja kwa mganga Bailam. Mimi Alwatan Bailam. Kila kitu kinaenda taratibu taratibu.
Ngoja kwanza mganga. Naomba tu kitu kimoja tuelewane. Nini kifanyike ili mradi mimi niweze kufanikiwa basi. Kwa sababu nishatoa familia yangu, nishamaliza familia yangu.
Safi sana. Nikikuangalia wewe, nyota yako iko mbali sana. Lakini sasa hivi imesogea. Hii hapa naiona iko mlangoni hapa. Hapa naiona hapa mlangoni. Kilichobakia ni iko kimoja tu baba. Baba, kimoja tu baba. Chukua mkubwa wa kazi. Chukua, chukua mkubwa wa kazi.
Nijue
Shika, umeshika.
nifanye nini?
Sasa sikiliza. Unatakiwa uchome hapa. Choma kwa nguvu zako zote. Lakini kabla hujachoma, nisikilize. Unatakiwa umtaje mtu jina lake. Mtu ambaye unahisi hiyo ndo kafara yake ya mwisho. Unamtoa.
Huyo hapa nanuia jina la mtu naitaka afe
Nuia jina la mtu wa mwisho. Hiyo ndo kafara yako ya mwisho.
na nikichoma tu anakufa.
Anakufa huyo mtu, abaki tena duniani hapo hapo.
Nanuia kumuua mganga Bailam.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Taja mtu mwingine.
Nanuia kumuua mganga Bailam.
Ah, wewe.